The Playlist.
Nini nakwaje?
Poa, mzima, iko fresh.
Mzima? Uko sawa? Karibu sana kwenye The Playlist. And happy new year by the way.
Asante sana. Happy New Year to you too.
Sawa.
Yeah.
Hivi hizi ngoma mnaruhusiwa kuziimba, kuziperform na nini?
Yeah, kwa sababu so far hatujapokea any information ambazo zinatuzuia ku perform ama ku play hizo ngoma labda redioni au anywhere else.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Yeah.
Zilienda kwenye mitandao hizi ngoma, zishakuwa zimeshasambazwa na nini, si ndio? The videos na nini.
Yeah, everything.
Na mkwanja inakuwaje? Bado mnapata asilimia?
Hapana, hapana.
Mhm. Mm.
Kwa sababu so far after what happened, yeah, hata video, hata account zetu za YouTube, video za YouTube, video ilitolewa YouTube.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo so far hatu yeah, kupitia hizo ngoma hapana.
Kwa hakuna yoyote ambaye anapiga mkwanja. Mm.
Hakuna.
Okay, na kwenye mitandao kama like inayouza mziki zilishushwa?
Hakuna kabisa. Yaani kama YouTube mi ngoma yangu ilifutwa and zile accounts kama Mkito, sijui zile za kudownload, ya za kuuza, zile zote alikuwa nazo anazimanage yeye mwenyewe.
Ah. Hizo za kuuza, yes, yeah. Mm.
Kwa hiyo so far after what happened hakuna chochote ambacho tuna gain kupitia hizo ngoma.
Eh bana.
Yeah.
Na hamjapata taarifa yote rasmi like hamwezi kuperform na vitu vya namna hiyo?
Yeah, hatujapata taarifa yote rasmi.
Okay.
Yeah.
Lakini the contract ilikuwa inasema like haki na kila kitu zinakuwa ni za producer, right?
Yeah.
Mhm.
Yeah. Ni kuna percent tu ambayo tulikuwa tunagawana, tulikubaliana kuna percent ambayo itaenda kwa producer ambaye ni msimamizi na yetu sisi hapa.
Kwa hiyo ataamua mwenye. Mhm.
Lakini so far after what happened hakuna, unajua hatujawahi kukaa vile chini kudiscuss labda tukubaliane what will be going on after hicho kilichotokea.
Mhm. Mhm.
Yeah, kwa hiyo so far hakuna any information ambayo, yani hakuna communication ambayo inaendelea.
Na kwa sababu pia hata muangaliani, wewe ulimunfollow DAXO, DAXO naye amekuunfollow wewe.
Kumbuka wakati mimi na Haitham, kumbuka wakati mimi natoka pale sikuwa hata na account yangu ya Instagram.
Alafu who else? Yes, Haitham naye hivyo.
Sikuwa nayo kwa sababu DAXO aliichukua, alibadilisha the passwords.
Mhm. Kwa hiyo alijiunfollow mwenyewe.
No, me I started with another account, which a new account ambayo yani kwanza sikuwa hata kumfollow.
Mhm. A new account. Mhm. Kipindi chote kile ambapo mpo mnafanya kazi.
Yani kipindi ambacho sisi tunafanya kazi nilikuwa na account, umeona eh?
Mhm. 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 Mhm.
Baada ya mimi na DAXO kuacha kufanya kazi, aliichukua ile account kwa sababu alikuwa na all the information ya kuhusiana na ile account.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo akaichukua.
Mhm.
So that means mimi I had to start over again.
Mhm.
And I started over.
Ndo official Nini TZ.
Official Nini TZ.
Mwanzo ilikuwa ni Nini TZ.
Mwanzo ilikuwa Nini TZ.
Mhm.
Kwa hiyo when I started over mimi kwa sababu I already moved, sikuwahi tena kumfollow DAXO au yani sikuwahi hivyo. Kwa hiyo sikuwahi lese, sijawahi kumunfollow DAXO.
Mm. Ni nani ambaye alifungua sasa zile akaunti za mwanzo mpaka akawa nayo yeye?
Account yangu ya mwanzo kabisa nilifungua mimi, ambayo nilikuta nayo mimi DAXO wakati naingia MJ Records.
Mm. Mhm. Mhm.
Baadaye alichukua password ya zile account. Unajua as a manager wanasema labda let's say kuna kitu labda tunahitaji kupost, labda wewe unakuwa hauko online au vipi, I'll just be like helping and all that.
Mhm. Mhm.
Kwa na mimi nikaona it's fine kwa sababu ni mtu ambaye nafanya naye kazi, kweli inaweza ikatokea issue kwa ajili ya kupost and all that.
Mhm.
Mimi labda siko online, yeye akanisaidia kupost. Lakini sasa ikafika stage mpaka tukawa tunaingiliana kwenye mambo mengine, unajua mpaka DMs and all that. Lakini mimi account yangu ile ikaja ikahackiwa, wali hack. Nikaja after releasing my second track hii Kumsahau, nikaja nikatafutiwa another new account.
Mhm.
Umeona, ndo ambayo hiyo sasa alikuwa na access nao kila kitu from email, ambayo alinipatia yeye.
Ambayo ndo alifungua yeye. Mm. Mhm.
Akasema kwamba hii ndio itakuwa account yako, lakini alikuwa na details zote. Sasa baada ya hivi kuzinguana, kwa sababu alikuwa with all the details, ikabidi tu akaamua tu kuichukua. Na mimi I didn't want like unajua kugombana kisa eti an account ambayo naweza nikafungua mpya nikapata followers wengine. Kwa hiyo nikaamua tu kumwachia the account and that's it.
Mm.
Yeah.
Kuslide DMs na nini na nini na nini.
Ilikuwa ni kitu cha kawaida.
Eh.
Yeah.
Ilikuwa ni kitu cha kawaida. Na ndipo nasikia mambo yote yalipoanzia huko kwenye DM.
Yeah.
Alipoanza kuona convo yako, conversation zako wewe na bwana Nay wa Mitego, ndo mambo yote yakavurugika.
Hapana, siwezi nikasema
Watoto siku hizi tabia sio kabisa. Na wa manage mmeota mbawa.
hapana, siwezi kusema kwamba that was the reason.
Mhm.
Mawasiliano kati yangu mimi na DAXO hayakuwa mazuri before hata hayo yote, the incident ambayo wanasema.
Mhm. Incident. Mm.
And actually mimi kutoka kwangu MJ Records haikuwa kwa sababu hiyo.
Mm.
Mimi nilitoka MJ Records kwa sababu za kibiashara.
Ambazo ni
Ni sababu za kimikataba ambazo siwezi yani I think sitaki kuziongelea, lakini ni kuna mambo tu yalikuwa haendi sawa.
Kwa sababu mimi nazozijua ni mbili. Moja ni kuchange kwa tabia, ndo ambayo nilisikia sana hiyo.
Yeah.
Na ya pili ni kujihusisha na mahusiano na msanii anaitwa Nay wa Mitego, na DAXO alikuwa anaingia kwenye zile DM anaangalia convo yako we na Nay mnavyochat na nini eh?
DM. Mimi naweza nikasema kwamba hiyo sio sababu. Unajua in public kila mtu atajaribu kujitetea kivyake ili mradi aonekane kwamba yeye ndo the victim, yeye ndo the innocent one. Lakini kiukweli ni kwamba mimi na familia yangu ndo tuliamua kwamba tuvunje mkataba na DAXO before hata yeye kutangaza in public sijui kwamba amenifukuza and all that. Kwa sababu hizo tuliamua, kwa sababu kama nilivyokuambia kuna mambo yalikuwa haendi sawa, kama kwa sababu unajua mimi niliamua kufanya mziki kama biashara. Kwa hiyo unapofanya kitu unategemea kitu in return. Umeona? Sasa ni vitu vilikuwa viendi sawa, that's why tukaamua kwamba it's better tuvunje mkataba, niendelee na mambo mengine au niendelee sehemu nyingine au niendelee kivyangu. Ndio kilichotokea. Kwa hiyo DAXO alichokifanya ni kuannounce tu in public kwamba ni labda aliamua tu kuongea vile kwamba nimemfukuza nini kwa sababu hizi na hizi na hizi. Of course siwezi kumblame kwa sababu yeye alijaribu kujitetea kwa upande wake yeye. I don't blame him. Lakini kiukweli that's not the specific reason ambayo ilinifanya mimi niondoke MJ Records.
Unamshukuru kwa step aliyokusogeza?
Namshukuru sana. Ni mtu ambaye atabaki kuwa na historia kwenye maisha yangu ya muziki. Ni mtu ambaye ameniintroduce kwenye muziki, watu wasingenijua sasa hivi kama nini bila yeye. Kwa hiyo ni mtu ambaye I'll always be grateful. Ni mtu ambaye ana part kwenye maisha yangu ya muziki. Hiyo na siwezi kukataa. Yeah.
Is it true kwamba kutaka kuassociate mahusiano kati ya wewe na DAXO ndio ikawa pia ni sababu ingine, na ndo maana inasemekana he was jealous, alikuwa na wivu baada ya kuona Nay sasa anakuja anapeperusha njiwa wake hapo?
Mimi sijui, sidhani kama hiyo ni sababu, sijui labda kwa sababu
Were you guys mlikuwa mna date ndo maana like he was jealous kwa sababu labda Nay aliingia katikati hapo na nini?
no, I never dated DAXO. Sijawahi kumdate DAXO. DAXO ni mtu ambaye nilikuwa namchukulia kama bosi wangu, kama rafiki yangu, the way tulivyokuwa tunaishi, ukaribu wetu. Ni kwa hiyo nilikuwa namchukulia, yani nilikuwa namchukulia kama family, a family.
Aliwahi kukutokea though? Aliwahi kusend signal?
Kawaida. He's a man, unajua he's a man. Mnaweza mkafanya kazi, mazoea yakazidi, akakuletea hizo issue, lakini kwa kiupande wangu mimi I never took it serious kwa sababu mimi nilikuwa namchukulia kama mtu ambaye nafanya naye kazi. Kwa hiyo sijawahi kuchukulia serious hiyo issue, na hata mpaka mimi natoka MJ Records sijawahi kuchukulia kama hiyo sababu, yani kama hiyo ndio sababu ambayo imenifanya mimi.
Kwa hiyo in other words ulikuwa unaumiza hisia zake.
Mimi sijui, siwezi kuusemea moyo wa mtu.
Sasa kama umesema hapa ilikuwa kawaida, Mnyamwezi kaelewa nini, alafu wewe unapepea tu, Mnyamwezi akislide DM kule unajibu na the image vya kopa kopa vingi na nini.
No, hamna. Oui, no, that's not the case.
Hii account inabidi kama ipepee kwanza. Video isitoke kwanza.
That's not the case.
Huu wimbo tusirekodi kwanza, ngoja kwanza.
That's not the case. Kama nilivyosema awali, I decided to leave first.
Hakuwa serious like bana mimi nakuelewa na nini na nini na nini.
Mimi maybe yeye alikuwa serious.
Wewe unasema ukuchukulia serious.
Yeah, mimi sikuchukulia.
Ulikuwa unaona hizo signal.
Yeah, nilikuwa naona hizo signal lakini I never took it serious kwa sababu mimi nilikuwa najua kabisa kwamba kwanza nisingeweza kuwa naye kimahusiano. Yani that's it.
Nini hana ambacho Nay anacho?
Kwani Nay mimi niko naye kwenye mahusiano? Kwanza I have to make it clear, mimi siko kwenye mahusiano kimapenzi na Nay.
Nay ana tattoo nini, DAXO hana. DAXO ana manywele nywele tu hivi.
No, I'm not in a relationship na Nay. Alafu kitu kingine, DAXO kama nilivyokuambia, DAXO the way nilivyokuwa mimi namchukulia.
DAXO sio msanii, Nay anaimba.
No, the way DAXO nilivyokuwa namchukulia ndio maana nisingeweza kuwa naye kimahusiano.
Nay ana Prado, DAXO ana nini?
No, that's not the case.
Zina count. Nay ana kifua nini, bouncer fulani hivi, sauti moja nzito. DAXO legelege hivi.
That's not the case kabisa.
Lakini hizo vyote havijalishi hivyo.
Yani that's not the case jamani.
It's the heart, ni moyo ndo unapenda na nini.
Alafu ukiangalia kwamba mi DAXO ni kama ninavyosema sikuwa namconsider hivyo. Kwa hiyo alafu hata tulipo mpaka tunaanza kufanya kazi mpaka tulipofikia pale tulipofikia, yani sikuwahi kwenda kufikiria kama hata angekuja labda aka unajua akani approach kwa style hiyo. So yani akataka hicho kitu au hivyo hayo mambo, akaleta hayo mambo, kwa sababu mimi kama nilivyokuambia the way nilivyokuwa namchukulia, it was just all about business.
Alikuwa approach kwa style gani?
Nilivyokuwa we were living like a family pale. Kwa hiyo hata siku alivyokuja akaniambia hicho kitu, I didn't take it.
The Playlist.